Sana, eh? So haya, duvet unaweza uza online number one. Na umesikia imeingia na pesa ngapi? 9000. Watu wa pale online, please, duvet inaingia na 9000, na kama vile nimewaonyesha duvet inakanga hivi. Wacha niwaonyeshe vile zinakaa. Inakaa hivyo. Zinakaa hivyo. So sikizeni, tunaendelea. Hizo the next comforters. Grade A zote. Comforters shilingi 13,000. Comforters 13,000. Wool caps hata ziko hapa karibu na sisi. Wool caps ndio hizi. Wool caps. Wool caps. Wacha niwaonyeshe vile zinakaa hizo wool caps. Wool caps.
Comforters tuonyeshe.
Wool caps zinakaa hivi. Wool caps zinakaa hivyo. Wool caps ndio hiyo ambayo umeshika hapo. Hapo tu ziko. Wool caps zinakaa hivi. Wool caps zinakaa hivi. Wool caps zinakaa hivyo. Tuko sawa? Hizi wool caps wakati wa mvua zinaenda sana. Ikifika January soko inaisha. So hii ni wakati unataka kucapture the market, eh? So inatoka shilingi 11,500. Adult anorak. Adult anorak ni majampa, masweta zile mzito mzito. Adult anorak nitawaonyesha vile zinakaa. Adult anorak. Na nitawaambia bei. Adult anorak.
Anorak yandĩkagwo atĩa?
Anorak yandĩkagwo, inaandikangwa anorak. Adult anorak inaandikwa ANORAK. Shilingi 7,500. Mnataka kuona vile inakaa? Haya ndio hii. Saa hizi nakula kukula. Saa hii na mwezi wa 4 zitakula sana. Zitakula sana.
Na hujatuonyesha comforters.
Comforters tutazipata huko mbele, nitawaonyesha. Ni majackets zile za baridi. Zinaweza kuwa baka na kofia. Mnazipata watu wangu? Mnazipata vizuri? So hii baka mwezi wa 4 wakati mvua inakuja. Unajua saa hizi kumeanza kuwa na mvua sana, sijui ni aje. So hizi huwezi kosa kuuza.
Na wool caps ni how much ni
Wool caps 11,500. Na comforters hizi masweta, majampa zinakuja 7,500. Haya, tunaenda hapo. Nitaonyesha pia kitu kingine mjaisikia. Ndio mjue mahali ambapo mnadanganyangwa, na sikupenda kwenyu kudanganywa kwa sababu. Haya. Ladies jumper. Light. Si mnakumbuka light ni kama hizi, eh? Ndio nimeonyesha light. Zile sana sana sisi Afrika tunapenda light kwa sababu kwetu ni misimu miwili. Kuna msimu wa joto sana na hata kunaweza nyesha kupata joto. So ladies jumper, wale wako online, my sisters and my brothers. Yes, zinakaa hivyo. Ladies jumper zinakaa kama mimi. So angalia, ni very beautiful. Eh? Ladies jumper, beautiful and handsome. So unaona vile ziko?
Jumper ni pull.
Hizo masweta si pull neck, ni yani haina pull, haina hiyo nini hapa. Lakini sweta kama venyewe wanakaa.
Sweta hivi.
Hiyo ya juu, hiyo ya
Yeah. Fashion sweater, yeah, you are good girl, good girl. Wewe naona unaanza kuelewa mambo. Ni fashion, yes, it's a fashion, eh? Haya, sikiza hapa. Sikiza hapa. Hiyo nguo ni light. So inaweza kupea 150 to 200 pieces or even more. Ladies nguo zao hazikai za wanaume. Wanawake zao zinakuanga ziko ni wafupi kutoka hapa kwenda hapa wanakuanga wafupi. So inaweza chukua nini mingi sana. Mnataka kujua ni pesa ngapi? Hiyo beli mzima. Imagine 6,000.
Ate?
Hizi ni grade 1.
Tunaongea kuhusu grade 1. Tukienda kwa B tutawaambia tumefika kwa B.
Na bado tuko 45 kg.
Na ujue hapa zinaweza changanyika light and heavy.
Nimeona kuna stroke. Stroke means kuna light na heavy. So zimechanganywa hapo. Ladies fashion polo. Ladies fashion polo blouse. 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 Nangoja watu waandike blouse kabla muandike hapo mshangae bei. Watu online angalieni hapa. Ngoja kidogo. Iko wapi?
Unaonyesha
Price iko wapi hii? Ndio hii kwanza. Ndio hiyo hapo. Blouse zinakaa hivyo. Long sleeve. Unaona hiyo? Watu online mnaona? Long sleeve zinakaa hivyo. Polo. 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 Yaani polo inamaanisha polo mingi haiteremki mpaka chini. Inakaa kama hii yangu. Unaona vile hii yangu iko? Niko smart ama siko smart? Si niko smart?
Smart. Very smart, yeah.
So sasa kuna za ladies lakini zinaitwa long sleeve. Unaweza zivalisha kwa mtu ambaye anaenda ofisi na zinaweza valishwa na mtu ambaye haendi ofisi lakini you want to look beautiful, eh?
Yeah.
Kama mwenye hayuko soko anapata mtu. Sasa angalia. Haya, angalia vile zinakaa hapo. So hiyo beli mzima inaweza toa mpaka almost 300 pieces kwa sababu zinakwanga ni light, hazikwangi mzito. Haya, mnajua ni pesa ngapi? Yes, inakaa karibia kama hii, lakini beautiful kama hii yangu, eh? Kama yako pia. Hata yako ni beautiful sana. Yes. Sasa yeah, mnaona vile ziko? Hiyo beli mzima. Hiyo beli mzima. Beli mzima. Mnajua ni pesa ngapi? 6,500. Hiyo hata uza tu 200, usiuze pesa mingi, uza 200. Hebu nifanyie hesabu kwa 300 pieces.
60.
Nifanyie hesabu. Nifanyie hesabu, uza tu hata 200, usiuze haraka. Usienda kuuza 600 kama mimi yangu niliuziwa 800, 600. Na kuna nyingine nilinunuanga 500, uza tu 200. Uko na 60,000, unajua umeinvest pesa ngapi? 6,500. Alafu yakuletea 60,000 beli moja. Na reason ni kwa sababu kitu ya kwanza, hii soko ya hapa haijaharibiwa. Mnaona hiyo? Ikishaharibiwa kuna watu sasa kama mimi nakujanga hapa nikitaka kuharibu hii soko. Nakuja nawaambia hakuna mtu anafaa kununua kitu, nanunua hii godown. Niletange tu vitu. So sasa kama hii nitaipeleka kitu kama 16,000. So sasa wewe utaenda utapandisha, utapeleka 20 something. Lakini juu nyinyi mmechukua grade A yenyewe na hizi hazikwangi zimepunguzwa. Sikizeni kitu ya kwanza. Pale tunaendeanga mingi. Hawawezangi kutengeneza profit kwa sababu wengine washajua mashimo. So wakishajua mashimo kama haya, wanaendanga pale wanapunguza hii bale to 35 kg. Then wanaongeza 2,000 kwa bale. Alafu wakishaongeza 2,000 kwa bale, zile ambazo wanatupunguza hizo 10 kg 10 kg kwa bales, inawatengenezea bale zingine. Hizo ndio profit zao. Mnanipata? So sasa hiyo ambayo imepunguzwa 10 kg was your profit, kwa sababu bado hata alikuja kuchukua, alichukua mahali soko imeharibiwa. So hata yeye ndio make profit, inabidi afanye hivyo. Na si kupenda kwake, kwa sababu ataenda nyumbani asipofanya nini? Asipofanya hivyo. Haya, tunaendelea?
Yeah.
Haya, kwa hivyo na msichukie hawa watu, hivyo ndio vile kuko, hivyo ndio biashara vile ilivyo. Lakini hapa soko bado haijaharibiwa. Mnanipata? Sasa na mtu asikuja hapa kuharibu hii soko juu hata mimi mwenyewe sitakubali.
Yeah.
Haya.
Asikuje.
Tufanye kazi bila kuharibu.
Ladies
Acha tufanye kazi.
tongue, ladies
Tagal. Tagal.
Toggle dress grade A. Toggle dress, mnajua vile zinakanga za ofisi, hizo ndio the most expensive official dress.
Official.
Hizo ndio watu wanachukua za Canada, wanachukua za Canada wanaenda kuuza mpaka 1,500.
Yeah.
Za UK ndio zinafuatia kwa market. Za UK ndio zinafuatia kwa market. Hizo nguo, the cheapest you can sell this, na unaweza haribu soko vibaya sana, ni 600. Na hiyo umeharibu soko mpaka hiyo, na hiyo umeharibu
By the way, umeiharibu.
Hizo nguo
hiyo.
Umeharibu maana mimi nanunuanga 15.
thao hiyo.
Yeah, mingi zinauzangwa 1500.
1500. Umeharibu kabisa hiyo soko.
So sikizeni, hizo nguo unaweza toa up to 150 pieces to 125 pieces. So tufanyie na 125 pieces.
Unaita aje?
Tangle dress.
Tuiuze na how much?
Hii ni ya 29,000 bale mzima.
29,000. Tangle dress. Official dress. Sikiza. Inaingia na pesa ngapi? Watu wa online wanataka kuona. Ona vile huyo mdemu ako fiti. Oneni vile ako fiti. Mnaona vile ako fiti? So, hiyo ati inaingia na pesa ngapi? 29,000. Uza mama. Unataka kuuza na pesa ngapi hiyo dress?
Thao.
Unataka kuuza na dhao?
Dhao ya na dhao.
Haya, fanya basi. Inakuja 126,000.
Eh, dhao sawa.
Ukiuza na dhao 126. Wengine watauza mpaka 600, hiyo ni wa kuharibu soko. Na 600 ni mtaani kule ushago kabisa. Hebu uza na 600. Ushago, wale wako ushago. Kwa sababu ya wale wako ushago. Wale wako ushago uza 600.
75K.
75,000. 75,000 ulikuwa umeinvest 29,000. So still is a profit, right? Haraka haraka tunaendelea.
Yes.
Na pia hizi unaweza uza online. Exactly, good girl. Hebu jipigie miguu. Ah, makofi. Haya. Skirts za skirts. Wanataka tu official skirts. Official peke yake skirts, eh? Ndio tunaitanga tangle. Tangle hapa inamaanishanga official, eh? So inakujanga skirts peke yake zinakujanga 15,500 bill. 15,500 skirts zile mnakutanga zimepangwa pale kwa super na two pegs. Si mnajua vile zinapangwa pale kwa super na two pegs. Alafu hizo official zinakuwa na colors zote, mix colors, eh? 15,000. Haya. Hizo unaweza kuta baka up to 200 to 250 pieces. Ladies tangle dress grade B. Mnaona zile zilikuwa za ofisi? Grade B yake.
Grade A.
Zile zilikuwa za ofisi. Grade B yake which ndio 90% inafika kule inauzwa kama grade A.
Aha.
Sasa ndio iweze kuuzwa pale kama grade A.
Aha.
Na hapa nataka nifunze pia my sister because ako pale. Zikifika pale huwa wanafungua hii bale. Wanatoa kamera. Sio hii. Hii sio hiyo. Nitakuonyesha hiyo tangle dress ni ile tu tuko nayo pale mbele hii. So ni hizi hizi tu. Sasa B yake hii tu ambao walikuwa wanafuatilia bado hii.
Wanatoka
Yeah, wanatoa kamera. Wakitoa kamera wanazalisha sasa, wako na bale kama hizi. Wanazalisha grade A. Hizo kamera zishachaguliwa zinazalishwa grade A. Then inafungwa.
Inafungwa
Ikishafungwa na then inapunguzwa kilo. Ni hiyo hiyo tu ambayo tulikuwa nayo zile za ofisi. So ikishafungwa sasa hiyo watauza kama grade A. Wairudisha ile bei ya 20.
9, 30.
Kama saizi hiyo wanaweza kuuzia mpaka na 60,000, 40,000, 45,000.
It means
40.
ni hiyo tu.
grade A
Nasikia 40K.
Yeah.
ni kama kamera yote grade A.
Yeah. Grade A mingi ni kamera yote. Si mnaona hata vile mmetoa hii sweta. Naona hata huyo anakaa na vuruta vuruta hapa. Ni ngumu.
Eh.
Sasa leta.
By the way, hata mimi nafika naangalia.
Yeah. So unaona hiyo eh? Grade A inakwanga kamera yote. Lakini kule kuuza grade A ni ngumu.
Ngumu.
So inabidi sasa wachague kwa kutoka kwa grade B kamera. Then ikifikisha that 5 kg inafungwa, inawekwa pale.
Oh.
Mnanipata? So ikishawekwa pale, number 2 wanafanyanga hiyo ndio ya pili ya mwisho. Hii ingine sasa ambayo imebaki, sasa ambayo sasa imebaki kwa ya grade B ndio inabaki kwa grade B. Sasa unauziwa na bei karibia the same, lakini si the same. Ilishachezwa kitambo. Kwa sababu pia nao wanajua market ishaharibiwa, watu washajua mashimo. So sasa hapa wewe ukiuza ikiwa grade A ni rahisi kuharibu market ya wengine. So sasa hapa grade B ndio hiyo sasa mnachukuanga ikiwa grade B. Na kuna mtu anakuanga mlafi, atakurushia mpaka grade B.
Sasa hao ndio wabaya.
Atakurushia mpaka grade B na kwambia ni grade A.
Hao ndio wabaya.
Unaenda unatoa takataka ndani, makaratasi, nguo zimeraruka.
Hao ndio wabaya sasa. Yes.
Haya. Na zimefanya nini?
Na stains.
Zimechakaa.
Ha, ladies tangle dress. Mnakumbuka zile dresses eh? Ndio tumesema pesa ngapi?
Grade B ni how much? Grade B hapa ni
15,500. Ladies blouse. Ladies blouse. Blouse zinakuanga light sana. Blouse eh? Wacha kwanza ninaanzia na watu wangu wa online. Watu wangu wa online, angalieni venye blouse zinakaa. Unaona huyo mjamaa venye anakaa vizuri, wacha nione kama itaweza kuona vizuri. Okay, hata kama haitaki kuona, ng'ang'aneni tu kuona tu venye iko. Inakataa kuona tu lakini sawa tu, haina shida. Haina shida. Ladies blouse zinakaa vile nitawaonyesha hapa. Ladies blouse zinakaa hivyo. Blouse
Vitu smart.
eh? Blouse.
Blouse inaweza toka mpaka 500 to 400 pieces. Blouse.
Chiffon, chiffon.
Kama tu chiffon hivi. Mnazipata ni kama tu chiffon. Haleluya.
Hallelujah.
Haya, tunaendelea vizuri.
Yeah.
Na nikikauka sana sana mnanunulia tu maji na kakichwa kakuku hivi. Haya, ladies blouse. Nataka msikie bei. So, blouse sana sana mnabaingi pesa ngapi?
Chiffon.
Mashiffons.
Ile poa 250, 300.
Ile poa 250 to 300.
Hata 400.
Hata 400 eh?
Hata four.
So haya, hata 400 ukipata poa.
Mhm.
Right?
Mm.
So hii wachani niwaambie kitu moja. My brother, hizi blouse ni grade A ama ni grade B?
Blouse ni grade B, but ni kama 80% ziko sawa.
Haya, 80%, sikizeni. 4500.
Ate?
Ate?
Ai.
4500.
Si mtu
Hata usiuze pesa mingi my sister. Hebu niuzie. Ona ule baka anashika kichwa.
hata unaweza enda nayo kwa nyumba kwanza ufungue utoe zako uchague zako.
Eh, uchague.
Na bado uuze.
Unaenda ukauze.
Watu wengi sana wamedandia ile siku.
Ujipende kwanza.
Watu wengi sana wamechukua ile siku.
Oh, ile siku nileta watu.
Hiyo
Imeisha lakini inakuja. Kuna container iko njiani saizi inakuja eh?
uchague yako kwanza.
Sasa sikiza. Hiyo nguo mostly grade B. Usiuze pesa mingi. Kwa sababu hawa hizi hazijachaguliwa, hazijatolewa kamera. Mnanipata vizuri?
Ingia kwa group.
So tutawaweka kwa group, mweko kwa group. Kitu ya kwanza ni kuwekwa kwa group. Nikimaliza hapa wataandika namba zao.
Yes. Yeah.
Hiyo karatasi usiwape, nataka wasikiza vizuri.
Ngoja tusikilize.
Leta tu tuandikange polepole.
Sasa sikiza.
Ndio msisahau.
Endelea tu.
Ndio wasisahau.
4500, right? Uza hiyo nguo na 150 my sister.
Kuna kamoja kamebaki.
Hebu niuzie nguo na 150.
Hii hata unaweza beba tu ukachague yako
Nusu.
Eh, 150, 150,
kwanza uvae.
150.
seriously.
150, 150. Kwanza ukiekelea watu hata wacha nikwambie.
150 zimeanguka na hazijaumia.
How many pieces roughly?
Roughly 400.
Yeah.
Sema imeisha.
Eh?
Yeah.
Na wanasema imeisha.
200. 200 pieces.
200 pieces. Oh, 200.
Lakini light, naona hapa ni light, eh?
Ni light.
250 pieces. Fire 250.
Lakini unaona 4500. Sure.
Yeah.
Sawa.
Inakuja pesa ngapi?
150 zitaenda sana.
30?
37,500.
37,500.
Eh.
37,500.
150, bei ya 150.
Bei ya 150.
Average. Average ni 150 kwa
No, of course, huwezi
Na wachani niwaambie, mkishamaliza kuuza hizi manguo, nguo hainanga waste.
Ni kweli.
Eh, nguo haina waste.
Mkishamaliza kuuza hizi nguo muone sasa imekaa sana kwa soko.
Mm.
Mnaitanga wale watu wa mkokoteni.
Yes.
Nitangwa fagia.
Fagia.
Eh.
Fagia.
Wanakuja wanazijaza ndani. Si wewe walipe tu uende pale.
Eh.
Mmoja kwa mkokoteni pale kwa stage, mwingine pale ndani ndani kidogo.
Eh.
Unajua anasema pesa ngapi? 50 50 50 50. Hebu nifanyie hesabu ya 50 50.
Eh.
Naendanga nazimwaga soko.
Ni kweli.
50 50.
Kitaka mtu wa kuanerera.
12,000. Sasa ile ilikuwa waste.
Already
Ambaye mlisema ndio waste, iliuzwa 50 50 ikaleta 12,000.
Yani in short hata kama ni pesa ai ai ai.
Na hawa watu wanaweza uza mpaka bale 4 kwa mkokoteni. Hiyo msicheze na wao. So hata wakiuza bale 4 inakuja 48,000.
Sasa ni bidii ya mtu.
Hapo ni bidii. Hiyo ni ile sasa ulisema ndio waste. Haya, twende. Na ulinunua 4,500. Sasa hiyo umekula kamera yote. Mpaka kwa kitambi kama yangu. Haya, tuendelee.
Ndio.
Night nylon. Night nylon iko pale, nitawaonyesha. Ile ya usiku, ile tunavalia usiku ndo unaona kala ka.
Zile shorts na
Unaona sasa kama sisi ambaye tuko digital. Tunadanganywa siku hizi na mabibi wetu, tunavaliwa hiyo ka nylon kana shine. Sasa ukitoka bedroom akikuja hivi unasahau ulikuwa unakula chakula. Sasa hiyo ni night nylon night dress eh? Inakuja hizo zinaweza ingia mpaka to 400 pieces because hazina mikono, hazina nini, si unajua ni sleeveless eh? So zinakaa hivi, ni tu nylon. Hata huyu msichana ukiangalia kama mimi mwenyewe ananivutia nako kwa picha, najua ingekuwa reality. Sasa hii ndio tunadanganya nao, ile pesa tumetoka kudhukuma tunapeana. Haya. Unaona night nylon. Hiyo inaweza toka up to 400 pieces. Night nylon, si unajua zikwangi mrefu. Sasa zinakuanga zile ni appetizer. Yes. Appetizer. Sasa appetizer ndio hiyo. Hiyo appetizer night nylon. By the way, nimekumbuka nilienda kununua kwa mama mwingine. Na kilikuwa imeparara na tuliuziwa 300. Na alikatalia hapo 300. Na akatalia hapo. Alishukisha na mbao. So sasa sikiza, night nylon 20,000.
Beli mzima ya 44 kg grade A. Hiyo ni kama yote ni mpya. Toys zile za madoli. Hizi si hard toys, hizo ni soft toys. Soft toys 9000, beli mzima ya 45 kgs. Ukifungua inatoka kibea, unafungua inatoka Hata kuna moja nitaonyesha pale.
Ndio zile pale.
Kuna moja hata iko na kikichwa mahali, niliona moja imetoroa kichwa. Imesimama hapa, ilikuwa inatuangalia tukiongea. Sasa hizo matoys si hiyo. Hiyo ni ya nini hizo ni si hizo.
Mateddy bear.
Mateddy bear, madogi, mapusi, manyaunyau, hizo vitu zote eh? Zinakuja. By the way, at least leo tuko na bahati sana kwa sababu leo tuko na mkimbiaji katikati yetu. My sister hapa alikuwa anakimbianga mbio za mita 100.
Acha.
Leo ako na sisi hapa. So tunaendelea vizuri.
Kachague ugali.
Sasa haya, at least sasa tuko mbele. So hizo ma teddy bears, tutoke hapa. Adult fleece jacket. Fleece jacket adult.
Teddy bear igani how much nĩ njũrire.
Ngiri kenda. Teddy bears toys, soft toys, hizo ma teddy bear 9,000. Hizo unaendanga unamwaga mahali, watu wanakuja wakipita wakipita, 300 300. Sasa kujua adult fleece jacket. Na nataka nionyeshe venye zinakaa. Fleece jacket zinakaa hivi. Sasa hii tuko kwa ladies, lakini adult iko chini hapa. Adult fleece jacket iko hapa chini. Adult fleece jacket. Za men nazo zinakaa karibia hivi. Za men nazo zinakaa hivyo. Adult fleece jacket zinakaa hivi, sikizeni. Wacheni niwaonyeshe adult fleece jacket. Hizi ni zile sijui mnazitanga je, angalia hapa mama kabla nipitishe. Zinakaa hivyo. Ma trench coat. Angalia vile zinakaa hapo. Hapa bei ni tofauti. Na nyinyi mko pale online, ninapeana namba yangu nikienda kumalizia na mtaangalia namba pale hivyo kwa description. Namba ziko pale kwa descriptions. Haya, endeleeni. Haya, mnaona vile zinakaa? Haya, hizo fleece jacket hizo hizo manini mnazipata eh? Trench coats. Na ndio hizo ma overcoat ziko pale hivyo, ma fleece jacket, by the fleece jacket, sorry. Hizo ni ma overcoat. Kwa hebu kwanza niangalie fleece jacket, kuna fleece mahali. Mtaona zingine hapa. Nataka niwaonyeshe hizo fleece jacket. Fleece jacket, fleece jacket, fleece jacket. Tuko karibu kumaliza. Nitaonyesha tu. Sorry, msiandike trench coat, andikeni tu fleece jacket kwanza eh? Andikeni tu fleece jacket. Kwa haraka haraka nawapea bei eh? Fleece jacket. Fleece jacket. Nilikuwa nataka niwatafutie picha ambayo ina rhyme kabisa. Sijaipata hapa lakini najua nitaipata tu baadaye. Haya, twende. Elfu beli mzima inakuja 8,500. Haya, tunaenda haraka haraka. Swimming costumes. Mnazijua zile? Swimming costume grade A 12,500. Swimming costume 12,500. Fleece hizo sasa zinaweza kuwa mingi sana. Swimming costume. Oh. Jacket hazikuangi mingi. Fleece jackets. Fleece jackets zinakaa hivi, nimezipata.
Swimming ni how much?
Swimming inakuja 12,500. Fleece zinakaa hivi. Poleni. Wale wako pale zinakaa hivyo. Fleece jacket unaweza vaa kama office, unaweza enda nayo ofisi, na unaweza enda nayo kanisa, na unaweza enda nayo date. Na pia hata ukiniambia nikuje nikule kanyama, ninakuja na hiyo. Fleece jacket inakaribia kama hii yangu. Muona na hii yangu? Inakaribia kama hii, hazinanga kofia. Yeah, fleece jacket zinakaribia kama hii yangu. Ile yangu tu ni ya nylon, yangu ni ya Mchina. Sasa zinakaanga hivi. Wale wananiona pale online zinakaa hivyo, lakini hazitokangi mifuko. Hii ni ya China, inatokanga mifuko. Sasa hata inabidingi tu ikirudisha mifuko kwa sababu inakaa ikirudi. So fleece jacket zinakaa hivyo. Ha, hizo ndio tumesema pesa ngapi? Six, eh?
8,500.
Yeah, adult fleece jacket wekeni 6,500, poleni. Six, wekeni, hebu ngoja nione, 6,500. Ndio ladies overcoat. Hizo mlikuwa mnasema trench coats. Ingie na 8,500. Ladies, yeah, yenye nilionyesha ya kwanza ingie na 8,500. Yeah, so haya tuendelee haraka haraka ndio tumalize haraka, si ndio?
Haya, men light jumpers ndio hizi. Men light jumpers ziko hapa, sorry, ndio hizi hapa. Sitaki kufungua tusiharibu tena beli nyingine isikose kuuzwa, eh? Ndio hizi light jumpers ziko hapa, eh?
Ni ladies.
Ndio ni ladies. Zinakaribia tu kaa hizi tu, hazina utofauti sana. Men light jumpers. Men light jumpers umepotelea wapi? Trench coat 8500. Haya, men majumpers zinakaa hivi.
Na hii imetuonyesha
Majampa light light inakuwa na pieces mingi. Ah, haina shida tu. Nyinyi mko pale online, hiyo najua imewatosha. Zinakaa hivi.
Hiyo jacket ni ya 65.
Hiyo jacket ni ya 6500.
Inaitwa
Inaitwa
Fleece jacket.
fleece jacket. Fleece jacket.
Please.
Na hii ya 85.
Hii 85 ndio trench coats.
Iko pieces ngapi? Kama ngapi?
Trench coats. Trench coats haziwezi toka mingi, zinaweza fika kama tuseme zinaweza fika kama, kwa sababu per kg inaweza toka hata trench coat moja ama mbili. So unaweza kutoa mpaka 45 pieces hivyo. Haya. Hizo sweta unaweza toa to 100 to 120 pieces ndani na ni 6500 bill. Sweta za wanaume zenye nimeonyesha picha. Haya, twende. Adult fleece jacket bado mko nazo. Mnakumbuka tulisema pesa ngapi? 65. Na ziko na madesign mingi ndani zimejaa. Ziko design mingi hizo fleece jacket. Ziko design mingi. Hebu. Msimind hata kama hiyo ni tunatumia leo 1080, leo tutumii 4K. Haya, fleece jacket nitafanya kwa haraka ndio kila mtu aone kwa haraka. Fleece jacket, wacha niongeze kama mwangaza kidogo ndio. Ninaona kuna mtu hapa anasumbuka kama mimi kuona. Ah, hii imekata, iko kwa saving mode. Ah, sawa tu, haina shida. So, mnaona fleece jacket zinakaa hivyo, kuna aina mingi, design mingi sana. Design mingi. Hizo sasa hizi zinakula kukula wakati huu msimu wa mvua.
Ebu unaharakisha.
Fleece jacket. 6500. Mnakumbuka pale tuliandika? Haya, tuendeleeni haraka haraka.
Yes.
Haya, twende to the next bill, 6500.
Aje hiyo?
So kama uko na madami unavalisha long ya jeans and then unaiweka juu yake inakuwa fashion. Ni sawa?
Men.
Haya, hiyo ni men. Haya. Scarves. Wool scarves. Scarves. Scarves, beli mzima ya scarves ni 7,000. 7,000. Mami, andika kabla hujachelewa kwa sababu tena utachelewa utakumbuka baadaye. Scarves 7,000. Scarves 7,000. Scarves ni 7,000. Scarves wale wataka kuona za online haraka haraka mtaangalia hapo baadaye. Ma scarves ni 7,000. Zinakaa hivyo. Scarves 7,000. Men overcoat. Men, si tulikuwa na za ladies za kwanza? Zile trench coat. Si unajua pia sisi men tunakuanga na zetu. Zenye tunaendanga trench 8,000 za men. 8,000 beli mzima. Yes, hizo ndizo ma trench coats. Na hizo ma trench coats ukifungua inakaa hivi. Acha nionyeshe watu wangu. Oh, yo, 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 leo imekataa kufunguka.
How much?
Ina 8,000. Au inakataa kuenda kando.
Ũngĩtwĩraga
Ya, ndo hizo hapo. Hizo ma
Na hizo scarves tuone.
tunafika hapo. Haya. So pole imefunguka vizuri ndio hii. Fleece. Haya. Twendeni kwa fleece haraka haraka. Fleece jacket za men zinakaa hivyo. Tumesema pesa ngapi? Wale walikuwa kwa klasi 8,000 kweli.
8.
Haya, 8,000. Wacha ipite haraka ndio isichukue muda.
Hii ni trench coat.
Men
Trench coats hizo.
Overcoat.
Na ndio hizo ma overcoat, sorry, overcoat, si fleece, overcoats, ma trench coats hizo. Yes, overcoats hizo ndio ma trench, eh? Sasa hapa kujeni. Kujeni hapa.
Tuko.
Mko hapa?
Yes.
Yes.
Haya. Tuendelee.
Sikizeni, tunaendelea. Hiyo ni elfu ngapi tumesema?
Sita.
Men polo t-shirts. Umeona ambayo nimevaa? Ya UK, men polo t-shirts.
Men.
Sasa hii ndio inakula, hii haijai kosa kuuza. Na ni ya shilingi 8,000 beli mzima. Ndio hii nimevaa 8,000 beli mzima.
Hebu tuione.
Ndio hii nimevaa exactly this one, lakini hii ni ya China, ndio sababu unaona iko na vitu tuko juu juu. Ya UK sijui kama ni vitenge zitokangi hizi vitu.
Aha.
Kuna nguo ambayo itokangi hizi vitu. Ya UK unaweza vaa mpaka miaka 8 na ibaki vile vile tu ulinunua kama hutararua.
Hebu tuiangalie.
Haya, ndio hiyo. Polo t-shirt long sleeve.
Long.
Yeah, long sleeve. 8,000. Endelea tu, endelea ina peleka huko mbele watu waende wakiona ndio tuharakishe.
Hakuna kuchanganyishwa.
Wewe kwanza najua unaenda mbali sana.
Hakuna short sleeves.
Hakuna short sleeve.
Hakuna short sleeve. Long sleeve bado ni fashion.
Mix.
Vibaya sana. Si unaona venye jamaa kwa fashion vibaya. Kwanza watu wenye wako na six packs kama mimi. Wenye wako na six packs kama mimi.
Yako ni short.
Sasa wenye wako na six packs kama mimi.
Ah.
Haikuwagi imechanganyishwa.
Eh? Acha nione kama hapa hakuna stroke.
Kuna kuanga na nini? T-shirt inakuanga long sleeve, short sleeve ziko separate.
Long sleeve. Sasa sikiza.
Niliona long na ilitoka vizuri.
Long kwanza ukiwa na dami unakula kama kijiko 8,000.
Umefungua hiyo?
Hey, man heavy sweater grade A. Sweater wale wanatakanga hiyo sweater inauzangwa mpaka 1500. Wale wanajua heavy ya UK. Ni ile watu wanapelekanga sana sana wazazi wakati wanaenda Kamweredho. Unaona wakati mnaenda ile kwenda kuona wazazi, kuona kwenda kuomba baraka.
Ndongo.
Wakati mnaenda kuomba baraka, hizo sweta hazipatikanangi. In fact Nakuru inauzwa na mtu mmoja. Na bado hizi trench coat Nakuru hizo za men zinauzangwa na mtu mmoja. Na mwenye anakupeleka pale anakuitishanga mpaka 1,000 ndio akuonyesha mahali zinatoka.
Umetoka Nakuru leo?
Eh? Ah, Nakuru huko ni ushago kwetu. Haya, throw pillows.
Bei, bei.
Hujasema
Men grade A sweaters
8,500.
8,000.
Yeah, throw pillows. Throw pillows zile zinakangwa pale na ziko already zishajazwa.
Zinakangwa.
Six kwa viti. Unaona kwa viti? Hizo. Kama unataka kukua supplier, enda kwa hardware, kwa wale watu wanatengeneza viti, wauzie hizi throw pillows.
Ndio nafanya leo Juja.
Hiyo ndio nafanya leo hiyo Juja. Hizo throw pillow bale mzima 6,500.
6,000 na iko
Na uzuri wa hii hai
Iko na ngapi?
Hizo ni mingi.
na unaona zinakujanga zikuwa two pieces, two pieces zinafanana fanana.
Oh.
Tunazo.
Ati how much?
6,500. Shika hapa my sister. Ndio hii inakaa hivyo, wewe najua hiyo ni biashara yako zaidi. So throw pillows ziko two pieces zinafanana fanana. Sikizeni. Hizo throw pillows 6,500. Watu wale wanaendanga kuuza. Kama huyu, watu wa viti wakijua hizi vitu throw pillows.
Draw.
Watu wa viti wakijua unauzanga hizi vitu, wote watakuwa wanakujia kwako, so utakuwa wholesaler. Unakuanga wholesaler.
Ah, wanashona mafundi wa viti.
Mingi unajipatanga tu umekuwa wholesaler tu. Yeah. Unajipatanga tu ushakuwa wholesaler hata ujuange ukikua. Throw pillows hizo ni zile za viti. Hizo za juu.
6,000.
6500.
Pieces.
Unajipatanga tu umekuwa wholesaler, yani inajiletanga tu.
How many pieces?
Hii inaweza kuwa baka na about inaweza kuwa na pieces mingi baka 100 pieces kwa sababu haina ni manyoya tu, ni ile kipofu, ni mapofu tu.
Ni wool.
Hiyo ma wools.
Fiber.
So inaweza toka even to 100 pieces. Juu ukiangalia according to the weight, eh? Haya.
Sio cover, ni pillow.
Ni pillow.
Ni pillow.
Throw pillow. Throw pillow. Haya, pillow sasa zenye watu wanataka pillows. 6000 bale mzima.
Pillows hizi za bed.
Pillows. Na ni hizo, na si mnajua za huko nimeambia ni za UK, si za Canada na si za China. Ni za UK. Yote kama ni cotton ni kama ni fiber ni fiber. Ni fiber. Hiyo ingine mlisema ni gani?
Ndio hiyo fiber.
Hiyo fiber. Kama ni fiber ni fiber yote.
Oh, fiber.
Sikizeni. 6,000.
Hiyo ni
Ya ile
Pillow kama ya kitanda.
Ile ya kitanda, ile mnajiekeleanga pale.
tunaita aje hiyo?
Alafu sasa tuna mtu wale wanamwaganga mate kama mimi. Sasa
Inaitwa pillow.
ladies blouse. Kwanza wale wa online wanasema hawajaona hizo. Ndio hizo hizo mapillows.
Hiyo ya bed hauna.
Ya juu ni throw pillow, ya chini ni pillow. Haya, tunaingia ladies blouse. Ladies blouse. Kama hujaipata mtu vaa hii blouse utapata mtu. 6000. Polo blouse. Polo blouse. 6000 Kenya shilling only.
Hiyo ni nguo.
6000 Kenya shilling only.
Ay, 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 ay. Mnakataa kutajirika aje?
Inakaa hizi.
Mnakataa kutajirika aje?
Inayo wa.
Mnakataa kutajirika aje?
Umesema 6000.
6000 bere mzima.
Hii haitaki kitambi kama hii yangu.
Uko nayo? Kwa hivyo hata huyo ako na pesa kama mimi. 6000. Mnakosaje kutajirika? In real sense, mnakosaje kutajirika?
Hii ni crop top.
Imagine. Mimi kama hii unataka kuniambia imagine eh? Yeah.
Itaenda.
Hiyo si inaweza imagine 6000 bere mzima.
Ndio.
Na mnajua kwanza sasa hii saa hizi tukienda mahali zinauzangwa pale tunapelekanga watu.
Na iko na pieces kama ngapi?
Unajua inauza pesa ngapi?
Hebu let me see.
Pale unasema pale pale.
Niwashtue? 22,000.
Pale.
Yeah, kwenye sisi tunaendanga.
Pale.
Pale kwetu tunapelekanga watu hata hizo siku zingine na bado hao ni wholesalers.
Eh.
Na ni Canada.
Hiyo ni wholesale.
Yeah. Canada wanavanga nguo sana. UK ni watu wako na maringo kama nani, kama my sister. By the way, mnakumbuka ile mafuta ya Kimbo? Mafuta ya Kimbo mwenye alikuwa na advertise ni this lady. Unaona ile mafuta ya kitambo ya Kimbo?
Oh.
Sasa
Mafuta ya Kimbo huyu aliipata kweli?
Kwani alikuwa amezaliwa?
Eh, alikuwa but good question. Alikuwa huyu. Kimbo ilikuwa yetu bwana. Kimbo.
Ni material inakaa t-shirt.
Kimbo ilikuwa
Inakaa kama hii, inakaa kama hii lakini ya ladies.
Kimbo.
Kimbo na Kasuku.
Haya.
How many pieces can
Hii inaweza toka up to 150 pieces or even more. Anorak jacket, mlikuwa mnauliza anorak eh? Jacket vile zinakanga. Mnakumbuka mkiniuliza hiyo swali? Ndio hivi, anorak jacket. Wacha tuanze na watu online. Anorak jacket zinakaa hivyo. Anorak jacket zinakaa hivyo, anorak. Wengine anorak, wengine anorak, wengine anorak zinakaa hivyo. Haraka haraka tunaenda kumalizia. Tunaenda kumalizia, lakini hata tukimaliza hakuna mahali mnaenda kwa sababu hata mvua imejaa nje. Haya, twende anorak, anorak, anorak vile mnataka kusema. Haya, anorak, anorak jacket zinakaa hivyo. Ni fashion bado. Yes, very beautiful.
I see?
Very beautiful. Anorak jacket. Beli mzima, beli mzima kabisa kabisa, beli mzima ni shilingi 8,000.
8,000.
8,000, 8,000. 8,000. I'm telling you the truth, my people. 8,000. 8,000. Pieces jacket zinakwanga zinaweza pata mpaka 50 pieces hapo to 80 pieces. Na kule kwetu zinauzwa 18,500. Go down hiyo ingine.
Kule.
Yeah, Canada. Haya, twende haraka haraka blanket.
8,000. Blanket za kawaida.
Adult blankets. Adult blankets. Shilingi 13,000 beli mzima ya 45 kg. Haya, twende grade A bed sheets 15,000. Bed sheets za UK ni tofauti. Mshajua hivyo? Bed sheets za UK ni bed sheets. Hizi zingine zetu ni karatasi.
Vile mix and match.
Yes. Bed sheets za UK ni
Umesema bedsheet 15.
yeah. Bed sheet inakaa hivi 15,000 na inakuanga inakaa kama kasweta kidogo.
15,000. 15K. Blanket.
Hebu tukaone hapa blankets.
Inakaa kama kasweta kidogo. Hiyo ndio bed sheet.
Ni sheets. Bedsheet.
Yeah. Bed sheet za UK ni tofauti ya.
Hii ni bedsheet.
Bed sheet ya UK ni tofauti. Inakuanga na tu, ni kama iko na ni kama kasweta kaina fulani. Hiyo ndio bed. Hii sasa tunakuanga nazo unalalia kama yangu nilikata venye nilimea kucha. Sasa na bado sijabadilisha, kwa hivyo sasa sitaki mgeni kwanza.
Kwanza nikwambie.
Nikibadilisha nitahitaji mgeni. Tuendelee. Bed sheet zile tunauziwa hapa mingi za China ni zile za kurarua. Yeah, inakaa ka towel. Good girl. Inakanga ka towel. Unaona vile iko beautiful. So hizo ndio zenyewe sasa.
Ile shuka yangu ya red.
Kuna light na kuna hizi sasa.
Hii tuiandike heavy ama light?
Hii andika tu heavy. Kwa sababu light sana sana tutaingia kwa China.
Heavy. 15,000.
Ma apron zile za upishi 8,000 bel mzima. Ma apron za upishi zile za upishi za jikoni bel mzima elfu ngapi? 8,500.
8,500. Zinakaa hivi, kila mtu angalilia mbali. 4,500.
8,000.
8,500. Ha, throw bathrobes. Bathrobes ni nguo za kwenda kuoga. Ni nguo za kwenda kuoga. Bathrobes ni nguo za kwenda kuoga. Nguo za kwenda kuoga. Zile zinakaa kama mimi. Angalia. Zile zinakaanga hivi, tutaangalia kwa mbali saizi kubalini tukuangalia kwa mbali.
Yeah.
Mnaziona?
Yeah.
Zile za kwenda kuoga hizo.
How much?
Na unajua moja inauzangwa pesa ngapi? Hakunanga at 500. 700 to 1000.
Inauza pesa ngapi bei?
Hiyo beli mzima inatoka 9000. Hard toys.
Ehe. Wapi?
Hard toys. Hard toys ziko hapa, ziko mingi kabisa. Hard toys zinaingia shilingi 500 per kg.
Hii gunia inaweza kuwa kilo ngapi?
Sasa gunia 500 per kg. Nikwambie. Hii ni kilo 6. Kilo 6, kilo 6 na nusu hapo ikielekea kilo 7.
Hiyo ni 3400.
Hii ni kilo kama 8. Kilo 8 9. 8 9. Hivi ziko hapa. So hizo ni hard toys. Hard toys kilo moja 5,500. Kilo moja. So inaekelewa kwa kilo, hiyo kilo inahesabiwa. Sikizeni hapa nikienda kumalizia. Juu tumemaliza.
Yes. Uh-huh.
Sikizeni hapa. Kwa bale kuna shida kule. Kwa sababu kitu ya kwanza, hizi manguo za Canada na UK, wale wazungu wajui majina za Kenya. Lakini ukienda kule unakuta mpaka kuna katembo. Si unajua ule mnyama tembo?
Yeah. Yeah.
Haya, mnakuta kuna kaingine kanaitwa aje?
Ndovu.
Ndovu. Ndovu si ni mnyama wa Kenya?
Farasi.
Farasi.
Kuna farasi pia. Mzungu hajui hizo majina.
Mimi najua mzungu anajua farasi anajua.
Unajua hiyo jina? So wale sasa zile bale ambazo zinachaguliwa, hao ndio wanatengeneza grade zao sasa. Sasa nasikia nikuuliza ni grade gani kwanza? Unajua ni kwa nini? Kwa sababu wale watu wametengeneza soko yao wenyewe. Wanatoa grade A, B, wanatoa kamera, alafu na hizo kamera zinaenda zinatengenezwa majina. Hey, kuna moja utaona, hey, iko na tag, tag zimewekwa kando. Sasa unasikia inaitwa Simba. Unasikia hiyo? Lakini original bale ikikuja inanga hizo majina, inakujanga hivi. Kuja nikuonyeshe. Hebu onyeshe hapa. Zinakujanga hivyo.
Long
Nini?
Mnaona? Zinakujanga hivyo. Mnaona hizo? Hivyo ndio vile zinakujanga. Ladies light jumpers 45 kgs. Ladies light jumper. Ikikuja grade A wanaongezanga B hapa kama ni B. Grade A hainanga jina.
You understand the Grade A haina
Umeunderstand?
Yes.
jina. Grade A iko haki na A.
Grade A haina jina.
Inakuwa imekuwa
Sasa grade A.
Oh, iko na
B. Unaona B na H.
Sasa naona kama hii kuna vile wameandika hapa H.
H.
Hizi si ni zile za nini? Zile long hizi sleeves. Sasa hizi kujeni niwaonyeshe kitu kingine hapa. Kujeni hapa.
maji.
Ndio hii, angalia. Matoi zinakaa hivi. Hapa hapa hivi hivi. So ziko na vitu ndani already. Matoi sasa kuna moja nilikuwa nimeona kitu. Kujeni niwaonyeshe kitu kingine pia hapa. Kuja mabrother mama. Kujeni hapa nataka nione zile vitu zingine nimewatajia hapa. Haya, kujeni muone. Hii ni gani? Hebu nisomee hapo kando. Tangle dog.
Ladies tangle skirt.
Haya, muliona vile ziko zinakaa? Angalieni the quality.
Ni nini?
Nice.
Tangle dress.
Tangle skirt, skirt.
Skirt eh?
Skirt.
Skirt eh? Skirt ndio hiyo.
Aya. Aje aje. Una misidi.
Mnaona vile ziko?
It is serious.
Wamethink ni serious.
You think it is serious sasa?
Unajua tuko tumeguza.
Tumefikiria ni serious kama hapa chini.
Tumeonyeshwa ile Kenya.
Nambari ya simu ni 07 07 03 133 113 0703 133 1 1. Hiyo nguo nani anaweza sema si mpya? Nani anaweza sema hii nguo si mpya? Mbona sasa ni mpya? 03 133 113. Na hii sports bado hata iko kwa hesabu. Hakuna tuanze sports. Kwa hapa na iko kwa hesabu.
To be honest, hii haikai 45 kg yenye huwa tunabuy.
Sports.
Unajua kamefinywa vizuri.
This is very heavy.
Kamefinywa ni ka heavy.
Alafu ni kubwa.
Hata kugonga.
Hata kuiangalia unaona ni
Hebu kanyanga hapa juu.
Unasikia kitu kimefinywa, ni kamzito.
Haya, kujeni hapa, kujeni hapa. Hebu jaribu kufocus na mguu yangu kabisa hapa chini. Hii bell. Na unajua hii ni nini? Hii inakaa ni kama ni nini? Ni toys, eh?
Soft toys.
Soft toys.
Yeah.
Na ujue iko na zile manini. Bado nikikanyanga juu haiwezi fanya anything.
Wow.
Haiwezi hata kusink.
Inafunguka kabisa.
Haiwezi hata sink. Mnaipata?
Yeah.
So, haya.
Kuna kitu hukuongelewa.
Yes.
Men khaki na nini ulikuwa trousers ya.
Men khaki ziko kwa the next container ambayo inafika. In fact, ilikuwa ifike jana.
Oh, sahi hakuna hapa.
Ilikuwa ifike jana hata. Handbags.
The light.
Handbags Canada ndio ziko.
Na viatu za watoto. Viatu za watoto.
UK inashindikana kuivuta.
Oh.
Nitaweka kwa group, nikiweka kwa group itakuwa na.
Haya, wewe mumemaliza shule.